BMG, pamoja daima.
Leo hii tunasherehekea miaka 10 ya kuanzishwa kwa WoteSawa. Tunayo mafanikio mengi ambayo tumeyapata ndani ya hii miaka 10 pamoja na changamoto zake, lakini moja ya changamoto ya mafanikio pia ambayo tunaweza tukajivunia ni pale ambako tumeweza kuokoa watoto 961 na tukaweza kuwapa makao, na makao hayo yako hapa katika jiji la Mwanza ambayo ni ofisi kuu, lakini tuna makao pia mengine ambayo yako katika mkoa wa Kigoma wilaya ya Kasulu. Na watoto hao baada ya kuwa tumewaokoa tuliweza kuwapa huduma mbalimbali kama huduma ya maradhi, lakini tuliweza kuwapa huduma za msaada wa kisaikolojia, msaada wa kisheria, lakini pia msaada wa kiuchumi. Na katika watoto hao kuna ambao tumeweza kuwarudisha shule, tumewatafutia kama ufadhili, wameweza kurudi shule. Tunaweza kujivunia pia katika watoto hao kuna mmoja ambaye tulipata ufadhili ambaye sasa hivi anasoma shule ya St. Joseph, ni shule ya seminari na ni private, na tulipata mfadhili kutoka Marekani. Lakini tunao watoto wengine ambao wako Montessori ambao pia wamepata ufadhili na mdau mmoja wetu kutoka nchi ya Uswisi. Lakini tunao watoto wengine ambao wako katika shule za kawaida ambao tuliweza kuwarejesha katika familia zao. Lakini katika watoto hao wapo wengine ambao tuliweza kuwapa mafunzo ya kiuchumi, kwa mfano mafunzo ya saluni, na mpaka sasa hivi wameajiriwa, wanafanya kazi katika saluni ambazo ni nzuri, wametoka kwenye kazi za ndani, lakini kuna wengine ambao wameweza kufungua saluni zao. Kwa hiyo kwa kifupi tu niweze kusema katika watoto hao ambao tumeweza kuwaokoa ni huduma hizo ambazo tumewapa, lakini pia na kutoa elimu kwa wazazi wao, kwa sababu katika wengi wao hapo wazazi wao ndio walikuwa wamewatuma pia kufanya kazi za ndani ili wapate mshahara. Lakini katika hao pia kuna watoto ambao tuliwaokoa ambao hawakuwa raia wa Tanzania. Kuna ambao walikuwa ni raia wa Burundi katika wilaya ya Kasulu ambako kuna shelter yetu pia, lakini pia hata katika hapa Mwanza tumeweza kuhudumia pia wahanga ambao walikuwa wanatoka katika nchi ya jirani ambayo ni Burundi. Kwa hiyo mara nyingi sisi tunafanya kwa sehemu yetu kwamba tunapowaokoa tunahusisha watu wa uhamiaji. Kwa hiyo tunafanya pia na tume ya kupinga usafirishaji haramu ambayo iko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo mara nyingi tunapopata wahanga ambao sio wa Tanzania tunawasiliana na tume, lakini pia katika mkoa, ofisi ya uhamiaji mkoa tunawasiliana nao, na hata inatuia ngumu sana kufanya family tracing kwa sababu lazima mtu aende Burundi, sasa ni shida. Kwa hiyo tunachokifanya pia, ndio maana nasema sio swala la mtu mmoja. Kwa hiyo tunashirikiana na wizara au idara husika kama uhamiaji, na hata tunapotaka kuwarejesha tunatoka hapa tukiwa na barua kutoka uhamiaji wa mkoa, na tunapofika kule mpakani tunaweza kuwakabidhi katika uhamiaji wa mkoa husika. Watoto wa maskini ndio wanaotumikishwa katika kazi za ndani kwa sababu wazazi hawana kipato kingine na wanachokiona ni kutumia watoto wao kama kitega uchumi.
Kazi nzuri sana. Kazi nzuri sana. So thank you for your vision and your commitment. Let me say that the United States government is committed to women's empowerment, and they're committed to youth empowerment. As we look at the demographics of Tanzania, you have a very large young population, and we want to do everything that we can to help educate, provide a vocational training to these young people so that they can find good employment as they reach adulthood. And that's obviously one of the goals of this organization. In addition to that, we think that women's empowerment is so hugely important. It is one of the bedrocks of changing a society. When women earn, it helps the economy of the country, but it also builds communities. We know that women that have income, they use this income for providing health care for their children, for educating their children, and for building up their community. So we will continue to work very closely in the area of both youth empowerment and women's empowerment.
Nilikuwa nikikuombea Mheshimiwa Balozi kimoyomoyo. Mungu mbariki balozi wetu wa Marekani Tanzania. Mungu ibariki Marekani. Mungu ibariki taifa la Tanzania kwa mashirikiano ya kimapinduzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Balozi, tunakushukuru sana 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 sana. Umeona watoto wadogo wale walitamani wakae kwenye mikono ya baba, waonje upendo wa baba, waonje upendo wa mama. Baba yuko hai, yawezekana wengine mama yuko hai. Kwa changamoto zinazokumba dunia mbali kwa mbali, watu wanaona mtoto ni sehemu ya kuleta kipato, lakini mtoto ana kiu ya mapenzi ya familia. Nawe umekuja hapa kama mjumbe tena wa habari njema, mjumbe tena wa kutimiza kusudi hilo kubwa la kiungu.
Mimi ninaamini Mungu atasema kwenye moyo wako Mheshimiwa Balozi kwa ajili ya kituo hiki. Mimi siwezi kusema, nikisema mimi binafsi nitakosea, kwa sababu Mungu aliyekuleta hapa amekuonyesha, umesikia, umeona, basi wewe utasema tu Mungu atakachokugusa, kwa sababu nawe pia ni mtumishi wa Mungu. Naomba makofi makubwa kwa balozi. Nimeona upendo wako tangu jana Mheshimiwa Balozi, nimeona upendo wa mama pia kubwa. Tunawashukuru sana kwa kuja Mwanza, na ninawaomba balozi, ukizunguka baada ya kazi zako ukichoka, njoo Mwanza kupumzika. Sisi tunakupenda. Ukiona upati mwaliko sehemu nyingine, kimbilia Mwanza. Tutakupikia samaki, tutakupeleka kutalii kwenye kisiwa cha Saa Nane, utatembea ziwa Victoria, na watoto hawa wadogo uliowapa tabasamu watakuimbia nyimbo za furaha.
BMG, pamoja daima.